Zimekuwa ni section mbili zenye raundi sita, kwa maana ya kila section ikichukua raundi tatu tatu za moto za nguvu. Na haya ni mashindano ya mbio za magari barani Afrika yakichukua nafasi katikati kabisa ya shamba hili la miti Sao Hill.
It was okay. We were not pushing, so for us it was just a relaxed drive.
It's amazing, it's very beautiful country, lot of animals. The last stage is very difficult, so yeah, we like that.
I'm still counting on it. I need this Tanzanian championship. That's why I pushed a lot. So let's wait and see the timings, how the positions are falling. Then we get to know.
Na haya ni mashindano makubwa kabisa ya mbio za magari barani Afrika yakichukua nafasi kwa mara ya kwanza katikati ya shamba la miti Sao Hill ambalo kisimamizi lipo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS.
Kwa niaba ya serikali, ndugu zangu, tutaendelea kuwaunga mkono sana, na nyinyi endeleeni kufanya kwa kadri ya uwezo wenu, na popote mnapokwama mseme. Sasa hivi tuna uwezekano wa kufikika kirahisi kuliko wakati wowote, na sasa hivi sekta ya michezo inang'aa, sekta ya michezo inashamiri kuliko wakati wowote mwingine. Tutakuwa wajinga, tutakuwa wapuuzi na wapumbavu kama hatutatumia fursa hizi kuhakikisha michezo yote ambayo tunaipenda mioyoni mwetu haitachukui fursa hii na kuhakikisha tunaipeleka mbele kuliko ilipokuwa huko nyuma.
Ziko fursa mbalimbali ndani ya shamba la miti Sao Hill. Tuna maeneo ambayo ni muhimu kwa ajili ya michezo mingine kama vile michezo ya mashindano ya pikipiki na baiskeli, lakini pia mashindano ya kukimbia. Pia tuna maeneo muhimu ambayo mtu anaweza akatembea na akafurahia mandhari na kuona miti ambayo imepandwa uwanda mkubwa kabisa. Kwa ni fursa nyingi ambazo tunatamani kama kuna wawekezaji ambao wana nia hiyo, basi wangeweza kuwekeza katika shamba la miti Sao Hill na itakuwa na manufaa kwa taifa.
Kuna TFS hapo ambayo ni wanatoa huduma ya msitu wa Tanzania, kitu kama hiyo, na wametusaidia kupata eneo kama hii ambayo inakuwa salama sana kwa watazamaji, wa spectators, vile vile na waendeshaji wa gari na wale wanaandaa mashindano.
Mashindano haya yanavuta watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Hata wenyeji tumeona wameshiriki kwa ukubwa kabisa, kwa wingi, na wamefurahia tukio hili. Kwa kweli watu wamefurahi kwa sababu mandhari yenyewe ni nzuri sana kwa ajili ya shughuli hizi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.